Ya, nashukuru sana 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 katika siku ya leo, yaani kuweza kuleta haya mazungumzo. Ni mazungumzo tulijaribu sana kunani kukaa na kuweza kuleta, na mimi nimependelea kila mtu ni vizuri sana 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 ajifunze ama mafundisho yanapatia mtu moyo kulingana na jinsi HASHEM anapendelea tupate kusimama na kuweza kuishi katika njia yake.
Amen.
Na zaidi sana mafundisho ninayoleta ni kulingana na sisi jinsi tunavyosimama na kuamini kama tunasimama na HASHEM na kutaka HASHEM atimize mapendo yetu. HASHEM asifiwe.
Amen.
Niko asikia kama eko, sijui kama kuko ndani mbili. HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen.
Na katika mambo kama hayo nilikuwa naleta habari moja niliwahi kuzungumzia, na hii ni mambo ya HASHEM, si kusema sikukuwa na mawazo yoyote, lakini HASHEM alipenda nilete ili niyatafsirie, na wakati nayatafsiria, yani tuangalie na sisi kama uaminifu wa HASHEM, kama watu waliochaguliwa na HASHEM, kama watu wanayosimama na kumwamini HASHEM, kama watu wanajitolea usiku na mchana na kusimama na kujua HASHEM. Yahweh awabariki na awapatie nguvu.
Amen.
Na kitu kimoja lazima ujue, HASHEM ni mwenye haki. Ukuwe mwaminifu wake, usikuwe mwaminifu wake, yeye anaamua na haki. Na mtu mwenyewe ataenda kinyume, ukuwe mwamini usikuwe mwamini, utahukumiwa.
Amen.
Na jambo kama hiyo, leo tutajaribu kuleta habari sio mpya, ni habari ya zamani, lakini tutaiweka mpya kwa sababu ni mafundisho watu wengi hawaelewi na kujua kisa na sababu. Hii ni mambo yaliyopitika katika hii habari tunataka kutangazia wakati. Na zaidi sana tutazungumzia kwa ajili ya Yona. Hatujawahi kuzungumzia katika safina kwa ajili ya Yona, lakini leo tunachukua hatua ya kuweza kuleta habari yake ili sisi tupate kujua kitu gani, sababu gani Yona ameonekana anayo hasira nyingi na Mungu, ili Mungu asipate kumtuma kwende Ninawi. Haya basi, kwa kuanza, acha tuanze kwanza. Kwanza mama Mwamini atusomee katika kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ile itatupatia sisi fahamu, itatupatia sisi fahamu kujua kitu gani tutaanzia hapo.
Amen. Tenda kusoma. Amen. Tenda kusoma kitabu cha Yona sura ya kwanza mpaka 3 inasema, basi neno la HASHEM lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukatangaze juu yake, kwa kuwa uovu wao umepanda mbele yangu. Lakini Yona akainuka ili kukimbilia Tarshishi kutoka mbele za HASHEM, akashuka kwenda Yafa, akapata merikebu endayo Tarshishi. Kwa hivyo akalipa nauli yake, akashuka ndani kwenda pamoja nao mpaka Tarshishi kutoka kwa uso wa HASHEM. Amen.
Amen.
HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen.
Huyo Yona ni mtumishi wa Mungu. Yona alikuwa mfasi wa Elisha, hapana Eliya, Elisha ni katika wanabii, na yeye alikuwa mmoja wapo wa wanabii, na inasemekana kama yeye alifanya kazi mingi katika kazi ya Mungu. Sasa alikuwa katika kundi ya wanabii na walikuwa wanajitolea usiku mchana na kuja kutukuza HASHEM.
Amen.
Lakini wakati alipewa mtihani atoke sehemu mahali pake, aache watoto, Aache mke wake, aache vitu vyote, aende Ninawi. Hilo jambo alikumfurahisha, akaamua akimbie. Lakini mimi najua katika akili zake anajua kama HASHEM ni Mungu, yupo kote kwenye utaenda. Na mimi sijui vurugu akili mawazo, kwa nini amekimbia, na anajua kokote ataenda HASHEM atakuwa hapo hapo. Na ni vitu katika Rabizaki utakuta vinaandikwa pale, nikimbilie wapi, niende wapi, akili kokote HASHEM atakuwa hapo.
Amen. Mm.
Sasa akili kama hiyo ikakuwa kama, hata mimi wakati nilikuwa nikisoma ikakuwa kama niko nachanganyikiwa, huyu mtu ameelewa kitendo alikuwa akifanya, lakini hatuwezi kulaumu. Kwa sababu ya nini? Hatujui kama ni katika lengo ya HASHEM ili HASHEM apate kupata sifa zake, ni katika lengo ya HASHEM apate kuonesha ukuu wake, ni katika lengo ya HASHEM apate kufanya mambo yake.
Amen. Amen.
Lakini kwa yeye, kwa akili zake, kwa mawazo yake, inaonekana kama hakutaka kufanya hilo jambo. Na sababu ziko nyingi sana, na tutazijaribu kuzitafuta katika Rabizaki ili tupate kujua chanzo na sababu gani huyu mtu alikimbia na anaamini kama anamtumikia HASHEM.
Mm.
HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa
Amen.
na katika mawazo, kitu kile alifanya wakati alienda huko, ile upepo mkali ukatokea, yeye akafanya nini? Akakimbia, akaenda akajificha chini ndani kule. Sasa ujiulize, kwa nini amekimbia chini kule? Mimi fahamu tu moja tunaweza kuwa naye ni kusema akikaa huku juu, HASHEM anaweza kumsababisha akaruka, akaanguka na maji akakufa. Ikabidi akimbie huku chini, na huko chini kuna sababu mbili. Sababu amejua kama HASHEM hawezi kuua mtu mwenye hana hatia. HASHEM hawezi kuzamisha hiki kitu bila mtu kuwa na, yani bila hao watu wawe na hatia. Ndiyo sababu alitremuka kule chini.
Amen. Amen.
Lakini licha ya hiyo, HASHEM anakaka nasisimua hata watu hawaamini, anawasisimua katika kimawazo wafanye kitendo bila yeye, bila wenyewe kujua.
Amen. Mm.
Sasa HASHEM akafanya, akasisimua ule mkuu. Hakusisimua mtu mdogo, nani, akasisimua ule mwenye anaongoza hiyo meli na kwenda kumkuta amelala. Na mbele ya hapo, hao watu walikuwa wakiomba mamiungu zao, lakini hawafaulu. Hali inazidi kuharibika na paka wanahofia maisha yao. Sasa wakati aliona huyo mkuu, aliona yeye Yona anakaa kule chini, ikabidi aanze kupata ile mawazo, kwa nini huu mtu, watu wako wanakimbia kule wanaomba, lakini huu mtu anakuja analala hapa hivi. Kunaweza kuwa kuko kisa na sababu. Hacha tufanye mawazo, tuangalie nani ameletesha tatizo hili.
Mm.
Haya yote ni katika kusisimua kama Mungu anaweza kukutoa katika kundi yoyote huko nayo, anaweza kukutoa na kukuweka kando, kukuonesha kama ni mtu wake na nani.
Amen.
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 Na wakati walifanya, ilimwangukia ule. Sasa wakati ilimwangukia ule, yeye akajua kwanza, akaanza kuogopa. Lakini ikabidi waanze kumuuliza swali, wewe ni mtu gani? Kwa nini hiki kitu kimetufikia? Umetokea wapi? Biashara gani umefanya? Na uko naenda wapi? Na nchi yenu ni nchi gani? Na ukiangalia hayo maswali, au watu kwanza ni watu wanatafuta Mungu. Ni watu wanapenda kufanya mambo ya imani, kusimama na imani. Kwa ajili walikuwa wakiomba Mungu ili awafariji. Na kitu ya pili, ukiangalia maswali jinsi waliouliza, utaona kama hayo maswali ni watu wenye walifarijika katika maisha.
Ni watu wakuu, ni watu wenye kuwa na uwezo, ni watu wako wanafanya biashara, ni watu wenye pesa. Sasa wakati wanamuuliza Yona katika hasira yake katika nane, akajibia tu swali hizo mbili. Wakamuuliza wewe ni umetokea kundi gani? Akasema mimi, kuliko kusema Mwisraeli, akasema mimi ni Mwibrania. Na Waibrania ni wanani? Waibrania ni kundi ya babu yake ya nani kwenye walitokea mbele wakuja wa Israeli, walikuwa Waibrania. Na kwa nini yeye amejiweka katika hiyo kundi? Kwa sababu anajua vizuri kabisa akisema Waisraeli watasema unatuletea mkasa wewe, na gisi watu wanachukia katika sehemu nyingi, ikabidi atumie hiyo jina ili aepuke hasira za wale watu. Kisha akasema jambo la pili, na ndio likaufisha watu. Akasema mimi ni mtu naabudu Mungu anayeishi mbinguni, aliyeumba mbingu na dunia na maji hii yote. Hao watu wakashangaa gisi huyu jamaa anasimama na ujasiri na kusema hayo maneno. Iliwapatia fursa na kuogopa. Na wakati ilifika wakati ule sasa, wakajiuliza tukufanye nini ili hii mkasa isituangamize. Kisha akawaambia munitupe ndani ya maji, kwa sababu hasira yake ilikuwa hakukuwa nataka kwenda kukamilisha mapendo ya HASHEM. Na njoo hapo katika lengo na tayo ya msio wapo, usigombane na sauti ya Mungu. Ile usigombane.
Amen, amen.
Amen, amen.
Sasa wakati wale watu wakaona hatuna uamuzi mwingine, itabidi huu mtu, na hao katika mambo yao wanajua hawezi kuwa mtu hana hatia, kwao hawana hatia, ikabidi watupe. Wakati walimtupa ndani ya maji, maji katulia. Sasa hao watu wakati waliona jambo kama hilo, ni jambo la ajabu kusikia Mungu unamuita na unafanya kitu na unatenda, huyu ni Mungu wa kweli.
Amen, amen.
HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Sasa najua hapo hivyo tusome kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 16 ili tupate kujua habari hii inatoka kuzungumzia hapo, kuangalia jinsi watu walifika katika uamuzi wa kuweka na kuamini HASHEM kama yeye kweli ni Mungu.
Amen. Yona 1:14 mpaka 16, so, nitasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, kwa hivyo akamlilia HASHEM na kusema, tunakuomba HASHEM, tunakuomba tusiangamie kwa uhai wa mtu huyu, wala tusiweke juu yetu damu isiyo na hatia, kwa maana wewe HASHEM umefanya kama upendavyo. Basi wakamchukua Yona wakamtupa baharini, na bahari ikatulia kwa ghadhabu yake. Ndipo wale watu wakamwogopa HASHEM sana, wakamtolea HASHEM dhabihu, wakaweka nadhiri. Amen.
Amen.
HASHEM
Amen. Amen.
Amen.
Amena.
waliweka asili, na hiyo ndio sababu hata wakati watoto wa nani wamefariki, watoto wa
Ayo.
Aruni, HASHEM alisema watu wako karibu yangu watanitakasa, nitatakaswa, na watu wako mbali watanitukuza.
Amen.
Amen.
HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakafunga naziri, maana yake ni wakahapa kwa kusema kama huyu ni Mungu.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa hiyo ilikuwa jambo moja, na jambo la pili ni la Yona kutupwa ndani ya maji.
Alikuwa anafunga hasira na kusema nakubali kifo, na mimi hii kitendo siwezi kukifanya, afadhali nikufe. Lakini Hashem ni mwenye mnyenyekevu, ni mwenye huruma, ni mwenye mapendo, na akaonesha ile unyenyekevu wake, akaonesha huruma wake, na akampatia mtu afikirie katika hilo jambo. Wakati Yona ametupwa ndani ya maji, akaona kifo njoo hiki, na hakuna sehemu atakamata au atashika ili aokoke, ili apone, ili apate maisha tena, isipokuwa kumlilia Mungu.
Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen. Amen.
Yaani hiyo ni jambo na sisi kwetu, katika shida yote, katika matatizo yote, kwa juu hakuna kitu kene yeye Yona angikamata na kuabudu. Unajua ni maiti, miti akifanya hivi inamporomoka, vitu vyote aibinanashika abimkamate, anasikia kama kuna maji iko nampeleka, na hana sehemu ya kutaka kusema nikikamatilia hapa naweza kupata maisha. Na Mungu akamwachia mpaka wakati anaona kifo kimefika. Na sisi watu hata katika hii dunia, wakati unaona maisha yako inadidimia, njoo unapata nguvu ya kutafuta Hashem. Na ile ni kitu huruma sana.
Huruma, huruma, huruma,
Hashem atuhurumie.
huruma.
Ah.
Usingojee wakati wanakuelezea Hashem anapenda hivi, sheria yake, vitu vyake. Usingojee wakati maisha yako inakuwa mabaya ndio unasema acha basi niweke vitu vyote kwa Hashem. Hashem ataona kama ni mzaha. Jameni, vitu kama Yona amefanya, tusifanye vitu kama hivyo, na usigombanishe sauti ya Mungu.
Amen.
Hata kama italeta madhara, fanya.
Amen.
Hashem atupatie nguvu.
Amen.
Amena.
Amen.
Sio jambo rahisi.
Amen.
Na tukisoma katika kitabu cha Yona sura ya pili mstari wa 6 mpaka wa 8 itatupatia gisi ameona, gisi amesikia maisha inataka kumtoka, na akatubu na kusema Hashem, niko tayari kufanya kazi yako.
Amen. Amen.
Hashem atusamehe.
Huruma.
Huruma.
Roma.
Haya, basi tupatie mama Mwamina tusomee pale ili tupate kuendelea na kuzidi kupata fahamu katika mawazo na akili yenye Hashem ametufungulia ili tupate kusimama vizuri.
Amen. Tenda kusoma Yona sura ya 2 mstari wa 6 mpaka 8. Tutasoma kwa jina la Hashem. Inasema, nikashuka chini ya milima, dunia na makomeo yake yamenifunga milele. Lakini umeniinua maisha yangu kutoka shimoni, e Hashem Mungu wangu. Wakati roho yangu ilizimia ndani yangu, nikamkumbuka Hashem, na sala yangu ikaingia kwako na ndani ya hekalu lako takatifu. Wale wazingatia upatili wa uongo, kuacha huruma yao wenyewe. Amen.
Amen.
Hashem asifiwe. Ni kitu gani anasema?
Amen.
Anasema wakati aliona roho yake imemtoka, ikabidi amlilie Hashem. Na Hashem mwenye neema, mwenye huruma, ikabidi amsamehe. Lakini akasema jambo la mwisho. Nataka kusikiliza mama Mwamini, rudia mstari wa 8. Inasema nini? Nataka kufanya angalisho.
Amen. Mstari wa 8 inasema, wale wazingatia upatili wa uongo, kuacha huruma yao wenyewe. Amen.
Maana yake nini?
Amen.
Maana yake wale watu wenye walikuwa wanaabudu mamiungu ingine, kwa kusema hiyo hali ya mkasa iko na wakujia ipotee, Mungu Walishindwa na wakaona kama ni ubatili mtupu, na ikabidi waachane na hayo mambo na kuangalia HASHEM.
Amen.
Amen, amen.
HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa katika hiyo jambo ni jambo kubwa sana. Sasa katika wakati ulikafika, Yona akatolewa katika hali alikuwa hivyo, samaki kambeba ikamtupa nchi kavu, akaenda kule, lakini sauti ya HASHEM ikarudi tena mara ya pili, na ikamwambia kama enda katika mji ya Ninawi, hubiria maneno nitakupatia. Hakusita, lakini alikuwa mtu anajisukuma.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Inaonekana kwa nini amejisukuma? Amejisukuma, ukiangalia wanasema Ninawi inachukua siku 3 kwa kumaliza, lakini yeye ametembea siku moja yote, hakusema chochote.
Amena. Amen.
Kwa sababu ya nini? Ametubu, lakini dhamira yake bado ingali nazingatia yale maneno yalimsababisha asiende huko. HASHEM aturumie. Wakati unatubu, tubu na sahau yale maneno yenye umefanya, na angalia mbele, angalia juu kwa HASHEM.
Huruma. Amen, amen.
HASHEM asifiwe.
Amen.
Na katika hiyo jambo, wakati alianza kuhubiria, watu hawakusita, wakakubali, wakafungua moyo yao. Na tutasoma katika kitabu cha Yona sura 3 mstari wa 5 wa 6. Mama Mwamina tufanyizie, twende kidogo haraka haraka kwa sababu kuko mengi tu ya kusoma ili tupate fahamu ya kuweza kujua kitu gani kinaendelea. Mama Mwamini uko pale?
Unasema 3, jua mkunipa hayo 3 6
3, 5, 6.
3 5 6. Tasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, na watu wa Ninawi walimwamini Mungu, wakatangaza kufunga na kuvaa nguo za magunia, tangu mkubwa wao hata wadogo wao. Habari hiyo ikamfikilia mfalme wa Ninawi, akainuka kutoka kwenye kiti chake cha enzi, akavua joho lake, akamfunika nguo za magunia, akaketi majivu. Amen.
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 Sasa tabia na hali ya hao watu ni vitu viwili tofauti. Waisraeli hawataki kusikiliza wanabii, lakini hao watu ni watu wanaogopa wanabii wa Mungu.
Amen.
Unaona, ni kabila kwa sababu ya nini? Waisraeli. Mama Mwamina atatusomea Hesabu 16 mstari wa 3. Itatuonyesha kwa nini Waisraeli hawataki kusikiliza wanabii. Hiyo na hiyo tabia iko sana katika Waisraeli. Kwa nini hawataki kusikiliza mambo ya wanabii? Unaona? Na hapo ilituonyesha kama kuanzia kichwa kiliamini na watu wakaamini na watu wadogo wakaamini maneno ya nabii na kuheshimu na kufuata na kusimama kulingana gisi nabii anawaambia. Wakati wanaamini kama huyu ni nabii wa Mungu. Lakini katika Israeli hiyo kitu haiwaambii kitu. Kwa nini? Kiburi cha Waisraeli inasababisha kina wahukumu wenyewe hawataki kusikia mambo ya nabii. Tusome katika Hesabu 16 mstari wa 3.
Amen. Nitasoma Hesabu 16 mstari wa 3, nitasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, wakajikutanisha pamoja juu ya Musa na Haruni na kuambia, mnachukua kiasi juu yetu, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja wao, na HASHEM yu kati yao. Kwa nini basi jiinue juu ya mkutano wa HASHEM? Amen.
Hiyo ni maneno wa Israeli mpaka wakati huu wangali nayo katika akili zao. Wanajua ni watoto wa Mungu. Ule mtu hawezi kumwambia kitu. Ubishi uko sana katika mambo ya Mungu. Kwa sababu ya nini? Na mimi ni mtakatifu kama wewe. Utaniambia nini? Kama Mungu anataka kuongea na mimi, na mimi ni mtakatifu, anaweza kuongea na mimi. Unaona? Sasa kila mtu anakuwa anajaribu kuleta mawazo yake ili iko tofauti kisa anajisikia.
HASHEM aturumie.
Huruma.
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 Sasa kwa nini Hashem, kwa nini Yona anakataa kwenda Ninawi? Tusome katika kitabu cha sura 3 mstari wa 10 mpaka 4 mpaka 2. Unaanza sura ya 3 mstari wa 10 unaenda mpaka sura ya 4 mpaka sura ya 2.
Nitasoma 3:10. Nitasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameacha njia yao mbaya. Mungu akajuta juu ya mabaya ambayo alisema atawafanyia, na yeye hakufanya hivyo. Amen.
Mstari wa kwanza 4 mpaka 4.
Mstari wa 4 kwanza mpaka 4.
Sura ya 4 mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 2.
Tasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, lakini ilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba HASHEM akasema, nakuomba e HASHEM, je, hii haikuwa usemi wangu nilipokuwa katika nchi yangu mwenyewe? Kwa hivyo nilikimbia Tarshishi kabla, kwa maana nilijua ya kuwa wewe ni Mungu mwenye neema, mwenye huruma, mwenye ustahilivu, mwingi wa rehema na wa kutubu kwa uovu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hayo ndio maneno imeandikwa hapo kutaka kusema kama Yona alikataa kwenda kwa sababu ya nini? Alijua kama Mungu atawasamehe, sina haja mimi kwenda kule. Na mimi sipendelee kwenda kule. Sasa kwa nini niende kule na Mungu anaweza kuwasamehe? Na mimi sitaki kuingiliana na hiyo maneno, kwa sababu kitu kimoja kinaonekana kama alijua kama wale watu watasamehewa, lakini hakutaka yeye akuwe kisa cha kusababisha wale watu watubu.
Huruma.
Kwa nini huyu amefanya kitendo kama hiki? Kwa nini amekataa? Hapo ndio sababu na kisa. Katika kitabu cha Yona haikuandikwa, lakini sehemu zingine imeandikwa na inabidi kuleta tafsiri kubwa sana katika hayo mambo ili tupate kujua. Na siri kubwa ilikuwa kama ni tabia na mila katika Waisraeli. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu cha Kutoka sura 32 kuanzia 31 mpaka 35 ili upate kujua ni siri gani yene Yona imesababisha asiende kutabiri Ninawi. HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Tenda kusoma Kutoka 32 mstari wa 31 mpaka 35. Utasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, Musa akarudi kwa HASHEM na kusema, watu hawa wamefanya dhambi kubwa na wamefanya mungu wa dhahabu. Lakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, ikiwa sivyo, naomba unifute katika kitabu chako ulichoandika. HASHEM akamwambia Musa, yeyote aliyenitenda dhambi mimi nitamfuta kwenye kitabu changu. Na sasa nenda uwaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekwambia. Tazama, malaika wangu atakutangulia, lakini katika siku nitakapowatembelea nitawapatiliza dhambi zao. HASHEM akawapiga watu kwa sababu alifanya ndama ambaye Haruni alitengeneza. Amen.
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 Katika mawazo ya wanabii ya Waisraeli wana tabia hiyo moja. Wakati wanapewa utabiri wa mkasa, wanajaribu kutetea watu wao ili HASHEM asitende kitendo kama hicho. Musa amefanya, lakini mwisho yake HASHEM akasema mtu amekosa njoo atauawa. Sasa hilo ni jambo lazima ujue kama HASHEM ni mwenye haki na anaamua kulingana na makosa. Haamui kulingana na wewe mwaminifu, anaamua kulingana na makosa amefanya. Musa alikubali atoe maisha yake kwa ajili wasamehe hao watu, lakini Mungu akasema Ule mwana alikosea ndio atakufa. Na mwisho yake akatenda, akafanya hiyo kitu. Lakini licha ya hiyo, hao watu wangali naamini vitu kama hivyo. Na sasa tukirudia kwa Yona, kitu gani kimesababisha Yona? Hapa Mama Mwamini atasomea Wafalme wa Kwanza 15, 19 mpaka mstari wa 15. Tupate tu fununu ili tupate kujua kitu gani kilisababisha Yona akuwe na hasira na Mungu na akuwe amekataa kutenda vitendo vile Mungu anamwambia. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Mama Mwamini uko pale?
Ndiyo, niko.
Okay.
Nitaenda kusoma Wafalme wa Kwanza 19:15. Nitasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, HASHEM akamwambia, nenda rudi kwa njia yako kwenda jangwani ya Dameski, utakapokuja umtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Amen.
Amena.
Amen.
Umtie Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Hapo ndio kulianza kisa na sababu ya Yona ya kutaka kusema huyu Hazaeli, huyu ndio kisa na sababu. Yani kwa juu kule Shamu, Ninive ni mji wa Shamu. Sasa walienda wakabariki huyo Hazaeli. Na huyo Hazaeli atafanya nini ili Yona akuwe na hasira ya kutaka kusema asiende Ninawi? Tuendelee katika Wafalme wa Pili mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 9 mpaka 13. Utajua sababu na kisa kile kimetokea. Na katika hiyo Wafalme wa Kwanza 19:13 ilikuwa wakati Eliya alikimbia jangwani, Mungu akamtuma aje abariki Hazaeli, abariki Elisha, abariki pengine huyu Hazaeli. Mungu alimtuma aende abarikiwe kwa mfalme. Sasa na hapa sasa wakati Elisha alishakwenda, sasa hapa ni sasa Elisha alishakwenda. Sasa Eliya njoo anasimama na nafasi ya Elisha. Sasa anaenda kukutana na huyo Hazaeli. Sasa kitu gani ameona kwa huyo Hazaeli? Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Tenda kusoma Wafalme wa Pili sura 8 mstari wa 9 mpaka 13. Nitasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, basi Hazaeli akaenda kamlaki, akachukua zawadi pamoja naye, kila kitu chema cha Dameski, mzigo wa ngamia 40. Akaja akasimama mbele yake akasema, mwanao Bin Hadad mfalme wa Shamu amenituma na kuambia, je, nitapona ugonjwa huu? Elisha akamwambia, nenda kamwambie hakika utapona, lakini HASHEM amenionyesha kwamba hakika atakufa. Akamkazia uso wake mpaka aibu, mtu wa Mungu akalia. Hazaeli akasema, mbona bwana wangu analia? Akajibu, kwa sababu najua mabaya utakayowafanyia wana wa Israeli. Ngome zao utaziteketeza na vijana wao utawaua kwa upanga, na utavunja vipande vipande watoto wao na kuwararua kuwalea wanawake wao wenye mimba. Amen.
Amen. Sasa inaonekana huyo Hazaeli atakuwa mkasa ili Mungu ataletea wana wa Israeli. Sasa Ninive ni mji wa Asham, wa Shamu. Sasa hao watu wakisamehewa, maana yake Israeli itahukumiwa. Sasa hiyo ni mafundisho walikuwa wako nayo. Sasa kwa kuweza, sasa walikuwa wako wanapinganisha na HASHEM, kutaka kusema achia hao watu wahukumiwe kama gisi Israeli nahukumiwa, lakini haiko akili ya HASHEM, haiko mpango.
Amen. Amen.
Sasa na ndio sababu Yona alikuwa anakataa kwenda kule, alijua tu akienda huko wale watu wataokolewa ili Israeli ihukumiwe. Sasa kwa kuweza kuzuia hiyo, ndio maana sababu alikuwa anakimbia. HASHEM asifiwe.
Amen.
Na hiyo hasira zake zilisababisha HASHEM alikubaliana nazo? Tusikilize kidogo kwanza katika Wafalme wa Pili sura 13 mstari wa 22. Mama mimi niko pale. Iko najaribu katika kwanza.
Niko Wafalme wa Pili 13:22, nitasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, Hazaeli mfalme wa Shamu aliwaonea Waisraeli siku zote za Yehoahazi. Amen.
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 Maana ule mkasa haukwenda mbali, ulikamilika. HASHEM asifiwe.
Amen.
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 Sasa wewe mtu wa Mungu usijaribu hata kidogo kumpinza Mungu katika mpango wake, ila tafuta amani. Na kuna kitu cha mwisho tunataka kusoma, basi tumalizie mama na hii mstari wa 11, Yona mstari wa sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 11. Kama tunamalizia, tutamalizia katika mambo ya Yona.
Amen. Tenda kusoma Yona 4:9 mpaka 11, nitasoma kwa jina la HASHEM. Inasema, Mungu akamwambia Yona, je, umekasirika sana kwa ule mtango? Akasema, nimekasirika sana hata kufa. Na HASHEM akasema, umehurumia ule mtango ambao haujaufanyia kazi wala haukukua, ambao ulikuwa usiku moja ukaangamia usiku moja. Je, si lazima nione huruma Ninawi, ule mji mkubwa ambao ndani yake kuna zaidi ya watu 90,000 ambao hawawezi kutambua kati ya mkono wao wa kuume na mkono wao wa kushoto, na pia ng'ombe wengi?
HASHEM asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Katika mpango wa Mungu, kama wewe unasimama kwa imani, katika mambo ya imani yako, lengo kubwa ni ya kusaidia jirani yako. Usiangalie kabila au usiangalie undugu.
Amen.
Wewe ni mtu unasimama kama Mungu wakati uko mtumishi wa Mungu. Usikuwe na upendeleo au kusikiliza kitu fulani na unadharau kitu fulani kwa sababu haupendi. Wewe uko kama mtu unasimama juu ya vitu vyote, na hiyo itakupatia wewe neema.
Amen.
Kupigania watu wenye hawataki kusikia mambo ya Mungu iko kupoteza wakati. Sasa ile kitu lazima tuogope. Na katika maisha anakwambia kama Yona wakati Mungu alimpatia ile kidroni, kile kitu kia kumpatia yeye sehemu nani jua isimpige, amefurahia, aliona ni kia thamani kuzidia kitu kingine. Na hiyo sio tu kwa Yona, hata sisi tunathamini mambo chakula, tunathamini mambo urafiki kuliko mambo ya Mungu. Tunathamini vitu yani tuseme vitu vyenye bundugu kuliko mambo ya Mungu. Na japo hiyo yale bundugu.
Amen, amen.
Sasa ni sisi kuangalia wakati unasimama na imani, mambo ya Mungu yako mbele, vitu vingine viko nyuma. Ni kutusaidia. Sasa kuna jambo moja ni muhimu sana. Kwa nini Yona aliambia Mungu, naona kifo ni sawa kuliko nibaki hai? Ni jambo tu ndogo tu. Kwa sababu Yona hakupendelea kuona hivyo vifo vitafanyika Israeli. Ndio sababu aliomba Mungu amtoe katika dunia. HASHEM asifiwe.
Amen.
Sawa, mama Mwamini, tupatie mstari wetu wa mwisho katika Mika 6. Napenda kurudilia mstari sana na upendaka sana. Mika 6 mstari wa 8. Ni mzuri sana kwa kila mtu ajue.
Amen. Tenda kusoma Mika 6 mstari wa 8 inasema, umeambiwa e mwanadamu, yaliyo mema na yale HASHEM anayohitaji kwako ni kufanya tu haki na kupenda rehema na kutembea kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen.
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 Tembea na Mungu wako kwa fanya unyenyekevu, usipigane.
Na mpango. Ni kupoteza wakati. HASHEM asifiwe kwa haya madogo tulipata leo, na awazidishie mengi sana kwa kule kuwapatia fahamu na akili na awapatie nguvu katika amani. HASHEM asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.